Ladies and gentlemen, ni wakati wa ukiachwa chika. Nimeona ma SMS, acha nichague moja hapa nipige.
Ukiachwa achika.
Ndio hiyo wakati umefika basi, nani ukiachwa chika, let's do this very quickly. Unajua nilikuwa nafikiria leo ni holiday, ni wache tu, lakini naona hapana. Watu wamekuwa wakingojea ukiachwa chika, and who am I in your presence kama chairman? So wacha tupige simu, and tonight this is a very weird situation. Na sijui mbona mambo ikikuja ni mambo ya polygamy, ni Waluhya tu wanakuwa, yani ni Waluhya tu tunakuwa kwa hizi mashida. Hebu tupige huyu msichana. There's a lady called Jacinta. Ananiambia yeye penye amefika yeye hawezi na akubali na hataki hiyo story. Wacha tupigie Jacinta. 0719739487 namba yangu ya WhatsApp na kwenye SMS ni 24047. Talk to me, talk to me. Wacha tupigie Jacinta nani ukiachwa cheka. Let's get to know first of all where the problem is na huyo mwanaume alifanya nini ndo aachwe.
I didn't mean it when I said I didn't love you.
Ah, ndio hiyo. Love is
I should have helped. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. I never should have.
Hello.
Hello Jacinta.
Yes, hello.
How are you, mami?
I'm fine, thank you. You?
Niko sawa kabisa. This is Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Okay.
Umeniandikia message kwa SMS ukiachwa chika unaniambia unataka kuachana na msee wako. Ni nini mbaya mami?
Ah, huyu hapana haki. Tumekuwa tukidate for 6 months, for over 2 years.
Ehe.
Tumekuwa tukidate for over 2 years.
Alafu
Ha, nilikuja kujua ati baadaye ako na bibi na watoto, amekuwa akinificha juu tumekuwa tukidate. Ye mwenyewe kumbe ni mtu wa kwenda masafa marefu juu ya kazi, kumbe alikuwa yuanidanganya.
So this whole time for 2 years alikuwa na family na watu hii.
Imagine.
So uli find out aje kwanza?
Ah, dadake ndo alisahau akaropokwa juu huyu msee nilimwambia niko na boli ya miezi 6. Sasa yeye mwenyewe alikuwa anaharakisha kunilipia mahari. Sasa dadake kwa ile bahati mbaya akaniambia, na unajua kuna bibi mwingine ako na watoto, ile kuropokwa tu.
Ehe. Unasema yeye mwenyewe alifungwa mdomo akaongea.
Eh,
How close are you with the sister?
not that close. Eh,
So wakati alikuwa
lakini ni ile tu tulipatana tu like tu, sasa nimeamua kulipiwa mahari. Huyu jamaa yanipenda kweli, lakini sasa vile tulifika tu dema akajisahau, hakuwa anajua sijui.
But wewe kwa issue kwa any point, Jesse?
Sikuwahi shuku at any time juu unaona huyu ni mtu tu ako kazi, akitoka yoniambia yenda kazi, alafu simu ni zenye yakipigiwa sana sana unasikia ni mama yake amepiga simu yoitisha pesa. Saa sikuwahi jua kumbe huyo si mamake. Mama ni wawili, kuna bibi na kuna mama mzazi.
Unasema kuna mama, kuna mama. Mama na mama.
Imagine sasa.
So but let me, I want to ask a very honest question, Jacinta. Eh?
Yes.
Amekuwa akiprovide.
Ana provide.
Anakutreat vizuri.
Ananitreat vizuri.
Ma outings, zawadi, vitu kama hizo zote.
Hizo zote napewa, lakini mimi sikuwa bibi wa pili. Yaani hii ni touch by surprise, yaani sijui hadi.
So you want, unataka kuachana na yeye?
Nataka kuachana tu na yeye niendelee na maisha yangu.
When is the last time mlionana?
Yes?
When is the last time mlionana?
Tumekaa like a month.
A month.
Yeah.
Na uko na ball.
Na niko na ball.
So hutaki story yake kabisa mama?
Kusema kweli sitaki. Sitaki kuwa bibi wa pili. Unajua ukiishi na mtu na ameishi kukudanganya, this is something so serious. Why lie? Why lie to me for all these two years?
Na angekwambia ukweli mara ya kwanza, Jacinta, angekwambia ukweli mara ya kwanza ungekubali?
Ningekubali kubaki.
So your issue is not being a second wife. Your issue ni kwa sababu hakukwambia mara ya kwanza.
The issue is kukeep hiyo kaa siri, na tena yeye yuaenda kuwaona na haniambii.
Si maybe anaogopa, alikuwa anaogopa reaction mami.
Unajua angenihusisha,
Maybe alikuwa anaogopa tu vile utareact.
lakini wakati tulipatana angeniambia, angenieleza haya ni mambo, angeniambia mara ya kwanza utanikubali jinsi nilivyo, badala nikubali juu ni muongo. I feel so disappointed because kukeep siri kama hii si vizuri.
So wewe unataka, you want out totally and completely.
I just want to be left alone. Yani kila mtu na maisha yake. Yeye mtoto akija ata provide for mtoto, lakini mi na yeye wacha tu ibaki tu story.
Aya. Mwanaume nitumie namba yake hapo, acha nimpigie. Usikate simu.
Eh,
Katu hapo eh.
Haya.
Aya, tusikie his side of the story pia as well, tusikie anajiteteaje. Sawa? Unampenda? Jacinta. Jacinta. Ah, kwani ameenda wapi tena?
Hello.
Jacinta. Ayo, umeenda wapi?
Ndio huyo mimi, ndio huyo mimi.
Nakuuliza ndo na dial namba yake, unampenda bado?
Ah, saizi hadi sijui. Niko tu confused juu sijui. Yale mapenzi nilikuwa nayo yamepungua.
Aya, nyamaza, ndio huyo, ndio huyo.
Hello.
Eyo mwami.
Yo, my guy.
Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Uko sawa kabisa?
Niko salama na wewe?
Niko sawa kabisa. Una sound kama uko barabara?
Ni mvua inanyesha. Imeanza kunyesha saa hizi.
Oh. Sijui kama tunaweza ongea kidogo. Pole kukusumbua. Can we have a small conversation tafadhali?
Yeah, we can have a small conversation.
Huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber. Ndani ya Ukiachwa Achika na umeripotiwa hapo kwenye Ukiachwa Achika.
Kuripotiwa aje tena?
I don't know, wewe uko na mke, si ndio?
Yeah, niko na mke.
Uko na mke, ako wapi?
Ah, nimemwacha nyumbani.
Ako nyumbani ushago?
Eh.
Ni huyo tu uko naye?
Eh, ni yeye tu niko naye.
Hauna bibi mwingine?
Ah, sina mwingine.
Ah! Mimi si niko hapa nimeambia nikupigie nikwambie na bibi yako uache kumsumbua ati hataki mambo yenyu muachane.
Kwa nini tena?
Do you know a lady called Jacinta?
Jacinta. I don't know a lady called Jacinta. I only have one person in my life.
Haujui msichana anaitwa Jacinta ambaye ako na mtoto wako mimba? Okay, bro, tuongeleshane kama wanaume, it's okay. You can trust me.
Okay.
Hauna mtu yote ambako umefanyia ruracio?
Niko nayo.
Uko naye? Anaitwa nani?
Yeah, niko nayo. Jacinta.
Anaitwa Jacinta. Kwa hivyo there's another woman in your life as well.
Yeah.
Ni nini imefanyika bro? Because sasa ananiambia bwana, wewe ulimficha ati uko na bibi mwingine nyumbani huku mwambie ukweli.
Sikumficha, mimi nilimwambia naenda kutembea mahali. Sikumficha, nilimwambia naenda kutembea mahali kuna kushughulikia vitu fulani kwa nyumba. Travel. So nikirudi ndo ndamwambia kenye ina happen. Sikumwambia niko na mtu.
Unajua dada yako alishakuuza? Dada yako alishamwambia?
Alimwambia niko na mtu mwingine.
Alimwambia uko na wife home. Uko na bibi nyumbani na watoto wakubwa. Na ukiendanga masomo marefu kumbe unaenda kumwangalia.
Lakini na mimi napenda watoto wangu wenye wako nyumbani.
Nakusikiza.
So, lazima pia niwatekia cause pia ni my first priority.
Na huyo bibi mwingine? Mko pamoja ama ni watoto tu?
Mimi napenda watoto, mwingine ni yeye napenda. Si ati huu mwingine napenda watoto, huu mwingine ni yeye napenda. So hiyo ndio priority tu niko nimeweka.
Jacinta.
Yes.
Unasikia kenye mzee wako anasema?
Nimemsikiza lakini hapana.
Ndio huyu muongeleshe, ndio huyu muongeleshe.
Hello.
Hello.
Mbona wewe mwenyewe hukuniambia mbona?
Lakini si nilikwambia naenda nyumbani.
Unasema tu unaenda nyumbani, unaenda kazi. Kumbe niliambiwa na dadako, hizo safari zote umekuwa ukisema ni za kikazi, si za kikazi. Wewe mwenyewe umekuwa ukinificha, una familia, una watoto, mbona? Why waste my 2 years? Why?
But sijai kuficha anything. Mimi kuambia place, any place yenye naenda na nikienda lazima nikwambie.
Nasikiza.
Mimi niwe napenda, but at the same time pia napenda watoi wangu, siwezi waacha pia wasafe na mimi niko na, hata kama mimi niwe napenda, hata kama niko na watoto nyumbani.
Mi sijakataa uko na watoto, lakini mbona hukuniambia? Why hide something so crucial like that? Why do that to me? Why?
Hello.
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 Anakusikia baba.
So mi niwe napenda. Okay, najua sikukwambia but niko na watoto wakubwa nyumbani, but lazima tu niwatekia cause ni watoto wangu, si ati ndawaacha ama ndawafanyia anything. Ni watoto ni my blood, but at the same time mi niwe napenda.
Unanipendaje? Unaweza pendaje mtu lakini kila kitu umekuwa ukimdanganya, ukimficha? How will I trust you again? I can't even do that. I can't even trust the word you say.
So unasemaje?
Me, I'm done. I'm just done.
Cause pia siwezi acha mtoto uko naye na pia ni wangu. Mi nawapenda tu wote.
Me, I'm done. See, yani, I can't trust you. I can't. I'm so exhausted right now. I feel so, yani, sijui, yani, I didn't expect this from the person I love, from the person I've dated for so long. Why? Why do that? Why?
Kwa hivyo unasema wewe hiyo story you are totally out of this story kabisa.
Me, I'm done. Wacha alee mtoto kama atalea, but me with him, no.
But mistake yake tu ni ya kukuambia.
But hatuwezi, tumekaa for 2 years, so hiyo ina matter a lot kwangu, so useme it's over, sikuelewi mimi.
Time doesn't matter, like you, the person is so unreal. Mbona ukuwe mwongo hivyo? Why hide something like that from me? Why? Yani sijui, yani sikuelewi, yani nimejikaa chini hivi nikaangalia nikaona hadi sikujui.
Siku hide anything.
See, I don't know anything about you. I don't know.
So umesema utakuja nyumbani tusolve vitu.
No, I'm not coming back. I'm not, I don't want to see you. I don't want to see you. I don't.
Mi nataka tusolve vitu, tukae chini tuongee.
Can you just meet him one final time msikizane? Jacinta.
Mi nataka tukae chini tuongee. Najua sikukwambia anything about watoto, but mi nataka tukae chini tuongee about everything.
Nini ingine umenidanganya? Kama kitu kama hicho umeficha kwa hizo miaka 2, what else? Are you for real? Do you even love me? Unanipenda kweli ama twalazimisha tu? Miaka miwili, miaka miwili, surely.
But for me niko na protect what kenye na feel kwako, si ati niko na kuficha or anything. Mi niko na protect.
Protect. What are you protecting? What? Protect. You talk about protecting. You should have protected me from the very beginning when we met. That's when you should have protected me from all this trauma. Why now? Kwanza wakati niko na ball. Do you know how I feel? Do you?
So mi nataka tusolve tukiwa na wewe, tukae chini tu tuongee.
Do you think it's gonna change anything? You are a liar, and that's all.
No, let's sit down and talk, like me and you. We solve this out. Because for me, I do love you so much. And mi nakupenda bado, and siwezi acha mtu wangu mwenye unakari. Ninawapenda tu nyinyi wote.
Don't talk about love when there's no trust. Don't talk about love.
Hello? Kuna mahali kuna kelele. So guys, we need to finish up this. So Mama.
Yes.
So you are saying your final decision is you don't want anything to do with this relationship anymore. Unasema umetoka umeacha.
I just need my time alone and think about everything. Siwezi kuwa na sacrifice juu ya mtu na yeye mwenyewe ni muongo. I can't even trust a thing he says.
But imagine, wacha niseme kitu moja, Jacinta, eh? I want to be the devil's advocate on this situation. All right? Na huyu mwanaume amejiongelea ukweli. Amesema ni aje, kitu ya kwanza ni watoto na amekuwa akienda kuona.
Una get? Number two, it's been 2 years. We nani baba, umekuwa ukifanya kila kitu kama bwana, kama bwana?
Kila kitu.
Have you been taking care of her?
Everything.
Kila kitu, si ndio?
Yeah.
And everything has been peaceful, si ndio?
Yeah.
Jacinta, I think as much as mom, take some time and think. Sawa sawa.
Ni sawa.
So kwa hivyo hii ya leo sitasema ukiachwa achika. Hii ya leo naacha kibalance. Nyinyi nani Omwami, itabidi weka Radio 47 103.0, eh?
Yeah.
Usikize vile wanachemba watasema, then from there I'll also give my final verdict. Sawa sawa.
Okay. But mimi
But for now, Jacinta, nataka urelax, you are pregnant, you're expecting. I need you to uweke stress kando na utulie.
Sawa.
Na Omwami, endelea kufanya kila kitu ulikuwa unafanya. Mama lazima kuwe sawa, peleka clinic, chakula, fruits, nini vitu zote ili mtoto atoke akiwa sawa. Wewe ni baba already, unajua vile mambo huenda, si ndio?
Ukweli.
Asante, eh?
Ah, shukrani.
And I wish all the best to you guys.
Thank you.
Sawa sawa.
And
Have a good night, asanteni sana.
Thank you.
Haya. 0719739487 kwenye WhatsApp na kwenye SMS 24047, ama nipigie simu kwenye 0793 047047. Ndani ya Ukiachwa Achika, wacha nichukue simu zenyu. Mnasemaje? I generally think, wacha niwasikize kwanza.
Ukiachwa